Kwa nini baba hakuwa anasaidiwa akiwa hai? Mnatuma maaskari kuenda kumpiga marisasi, mnatuma maaskari kumpiga matear gas. Saa hii male maaskari walikuwa wanapiga Raila Odinga marisasi na matear gas, hao ndio wamejaa pale Bondo wakingoja zile ng'ombe zenye Kalonzo amepeleka.
Wakule.
So sisi tunataka kuambia William Ruto, enda pale Bondo, toa male maaskari. Sisi kama raia tunaenda kulinda boma ya Raila Amolo Odinga. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Nataka mwende mchukue kwa boma ya Oginga Odinga Jakango, alafu nimekuwa mpaka kwa boma ya Raila Amolo Odinga, na nilikuwa nimesikia Rigathi Gachagua anakuja huko, na nikasema ninaenda huko. Uko na bahati sana Rigathi Gachagua huku kuja huko, maana nilienda huko kwa sababu nilijua unakuja. Na Kalonzo, uko na bahati, ulijitetea na ng'ombe 100. Kama ungejitetea ile mbio ungekimbia, haungeijua. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, hii mchezo ya kuchezeana imeisha na imeisha. Na mimi nataka nikwambie Kalonzo Musyoka, jana umelete pale kipindi unapatia Raila Junior ati unampatia mshale ati sijui wacha tukwambie Kalonzo Musyoka, hiyo ni kipindi ulipeleka. Hata ubebe ng'ombe, hata hizo ng'ombe 100 upeleke, hata utoe zingine Matuu, utoe zingine Machakos, utoe zingine Kitui, utoe zingine kila mahali. Sisi msimamo wetu ni broad base, na sisi tuko ndani ya serikali.
Wewe ulileta nini?
Na mimi nakwambia Kalonzo Musyoka, unaona vile vibaraka vyako vinapiga nduru hapa, hivyo ni vibaraka vyako. Kwa hivyo mimi nakwambia Kalonzo Musyoka 207, Kalonzo Musyoka 207, ulituacha kwa njia, ukaenda Kibaki akakuweka vice president. Wakenya walikufa, nyumba zilichomwa, nyumba zilichomwa, mali iliporwa kwa sababu yako Kalonzo Musyoka, maana ulikuwa na sisi safari moja na ukabaki umetoroka safari yetu. Mimi wacha nikwambie Kalonzo Musyoka, kama unasema ulikuwa rafiki ya Raila Amolo Odinga, haungetoroka njiani. Wacha kukuwa pretender. Sasa hii mumeona Raila Amolo Odinga amekufa, ati sasa mnajaribu kujifanya wazuri. Hakuna mahali uzuri wowote Kalonzo ako nayo. Kalonzo ni ule ule tu mwenye aliimba akasema sisi ni wale wale, ndo huyo Kalonzo. Hao ni wale wale tu ambaye saa hii wanatafuta kugawanya jamii ya Nyanza, wanatafuta njia ya kugawanya jamii ya Nyanza. Na mimi nakwambia Kalonzo Musyoka, ile kitu ambaye iko, you like it or not, hakuna mtu wa jamii ya Nyanza atakupigia kura. Hiyo kipindi mlikuwa mnapiga na Orengo, Orengo peke yake ndo atakupigia kura. Huyo ndo atakupigia kura peke yake. Hakuna mahali sisi tunaweza fuata Orengo. Maana ingekuwa Kalonzo Musyoka, wewe ni mtu ulipenda Raila, 207 na ungeacha Raila kwa njia. Wewe ulikuwa unataka kila mara tunaanza kutongoza kama mwanamke, ndo ukuje uungane na sisi. Na sisi tunasema hivi, hii wakati haturudi nyuma. Kalonzo Musyoka, tunakwambia saa hii ninaona saa hii mmeshagawana. Na mimi nauliza watu wa ODM, nataka niwaulize kama ule mtu wa shares ambaye ni Rigathi Gachagua amechukua 50%, Natembeya amechukua 15%. Tunaona Eugene Wamalwa amechukua 15%. Tunaona tukiangalia hao wengine wote. Mimi nauliza sasa, wewe mtu wa ODM utaingiza wapi kichwa kwa opposition? Utaingiza wapi kichwa? Kama vice president ndio hiyo ameshagawana. Wacha nikwambie Orengo, wacha kudanganya watu wa ODM. Usiwadanganye. Serikali sasa hivi wameshagawana. Rigathi Gachagua mtu wa shares amechukua 50%. Mimi nashangaa na Rigathi Gachagua. Wacha niwaambie Rigathi Gachagua ni mbinafsi sana. Ni mbinafsi. Kama Rigathi Gachagua anachukua 50%, hao wengine, Natembeya alikuwa anazunguka Western akisema ati yao ati Mudavadi na Wetangula wamepewa 30%. Mimi nauliza saa hii ukiangalia Natembeya amepewa 15%. Eugene Wamalwa amepatiwa 15%. Wacha niwaambie Western tuko na kaunti ngapi? 5. Kakamega tujaiona hapo, Busia kwetu tujaiona hapo. Tumeona Trans Nzoia. Trans Nzoia imetoka Natembeya, imetoka Eugene Wamalwa. Ukiangalia nini Natembeya, ye anapatiwa vice. Eugene Wamalwa anapatiwa speaker.
Nauliza, kwani Busia sisi si watu? Kakamega ambaye ni kaunti kubwa inashinda hata Kiambu, hapa hakuna watu, hakuna watu hapo. Tuache kudanganyana bwana. Mimi naambia watu ODM, hii ni wakati tusimame imara, tusikubali, maana serikali huko ishagawanywa. Mimi nasema Baba Raila Amolo Odinga hata akiwa hapa kwa mchanga na spirit yake bado inatembea, anajua watoto wangu niliwaacha kwa broad base. Kwa hivyo mkikuja kudanganywa na wakora wawili watatu hapa nje, mtu kama Rigathi Gachagua, mtu muoga, mwanaume muoga, mwanaume jike. Rigathi Gachagua ni mwanaume jike. Mbona amekataa kwenda huko? Kwa sababu anajua Rigathi Gachagua ndo alikuwa anatukana Raila. Rigathi Gachagua ametishia Raila mara ngapi? Mpaka anasema sijui Raila. Rigathi Gachagua, usifikiri hiyo kitu inaisha kwa moyo. Na mimi nilisema hapa na siogopi kusema, adui ya Raila Amolo Odinga, hata Raila akiwa hapo kwa mchanga, adui ya Raila Amolo Odinga ni Rigathi Gachagua. Sio watu wa mlima, ni Rigathi Gachagua. Sio watu wa mlima, ni Rigathi Gachagua ndo adui mkubwa wa Raila Amolo Odinga. Maana wakati Rigathi Gachagua akiwa deputy president alikuwa amewekea Raila mitego. Rigathi Gachagua tukaona mpaka kuna clip alicheza, ilichezwa. Wanasema ati huyu mtu anataka tumalizane naye aende akiendanga. Sasa hiyo ndio ameshaenda. Unamtafutia nini? Unabeba kondoo za Uhuru Kenyatta ndio unaenda kujiosha nazo huko. Mimi wacha niseme hivi. Rigathi Gachagua, nakuambia jana ungekuja Bondo. Jana nimekuwa pale Bondo na kikosi yangu. I'm telling you the truth. I'm telling you the truth. Ungejua jina Heart of the Lion.
Kwa mbwa ni nje.
Ungejua jina Heart of the Lion. Kuitwa roho ya simba si rahisi.
Sema namba.
Na nimeshika zile simba zote. Zile simba zote nimeziona pale kwa boma ya Oginga Odinga. Enda uziangalie. Hizo simba zina symbolize jina yangu. Heart of the Lion. Kwa hivyo mimi nakuambia Rigathi Gachagua, uko na bahati. Ungejua kwa umbwa ni nje. Na ungejua kwa malaya ni kwa baa.
Sawa.
Ungejua. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi nikimalizia. Nataka nimalizie nikisema hivi. Nimeona Ruth Odinga.
Dakika ngapi?
Ruth Odinga, tunakujua wewe ulikuwa against sana Raila.
Si ni juu ya saa.
Hata wakati ma MCA wameenda kuokoa Sakaja, Ruth Odinga uliongea vibaya, Raila akiwa bado ako hai. Na tunakujua Ruth Odinga, wewe haujawahi endana njia moja na Raila Amolo Odinga. Hata Raila saa hii, vile Raila aliacha watu kwa serikali, wewe ndio ulianza kusema tusiishi tukimba two term. Wacha niwaambie, hii naye nawaambia for free.
Summarize.
Wewe kama unajua wewe ni mtu una support one term, my dear friend, uchunge usikufe na ile ugonjwa ya nini 2027. Maana Mheshimiwa Rais Ruto anarudi, na ukitaka kujua ishara ya Ruto kurudi, angalia Tanzania. Samia Suluhu si amerudi? Si Wakenya walitoka hapa, si walienda waliandamana kwa boda, mkasahau mnaharibia Wakenya wengine. Saa hii Wakenya wanafukuzwa huko ni kama inzi kwa choo. Wanafukuzwa kwa sababu gani? Tabia zetu sisi hapa Wakenya kwa mtandao tunaanza kwenda kutishia, na tumesahau ndugu zetu na dada zetu wanafanya pale kazi. Tumesababisha ndugu zetu na dada zetu wamepoteza kazi kwa sababu tunaanza kutukana ule rais wa huko. Kule kuna sheria zao. Hata Mudavadi alisema ukienda nchi nyingine jua iko na sheria tofauti na nchi yako. Kwa hivyo saa hii mimi nasema Wakenya wenye wako Tanzania, mulaumu Wakenya wenyu, muwalaumu, msilaumu rais nini Suluhu. Na nikimalizia, mtu mwenye ako na final, mwenye atafanya Wakenya wasifukuzwe Tanzania ni Mheshimiwa Rais Ruto. Mkotae mkubali, mtampigia magoti. Huyu Ruto mtampigia magoti 10 bila break. Thank you.